Wivu, hutaki kushare mapenzi yako na mwingine, na kuna wivu tena ule wa kuona akioa mke mwingine thamani yako itarudi chini. Utakuwa yani kama wewe ndio ulikuwa ukizungumza, ukiendesha nyumba yako, ukimwambia mzee wangu fanya hivi fanya hivi, waona kama yale madaraka utakuwa umepokonywa. Kwa hivyo hii wivu pia inaleta kwa mambo mengine, kama hujajaliwa kupata mtoto na unajua huyu anaweza kuja apate mtoto, ama usikie namuoa kwa sababu alikuwa na mtoto pale, lazima uwe na wivu. Utaona amekupokonya maisha yako yote, manake anajua pale mzee atapendelea sana, atakwenda ataitwa dadii, wewe kuja huku ataona tu yuaja kama yuaja kupoteza wakati wake, ama atakuwa akija kwa sababu kutakuwa hakuna starehe ama joto joto la ndani ya nyumba. Mara nyingi mimi nikiwaunga mkono wale waliosema, direkta wangu anaambia wasiotaka kuolewa mwingine wana hila. Mbona wavumiliwa banane hapo hapo? Mimi nakataa kwa sababu kila kitu kimoja ni chako, tena utakipenda sana na utakipendeza na utakitunza kwa njia zote. Na pia kutakuwa kukiwa na ule mshtuko, usipomuona mzee wako yuko wapi, lazima utashtuka. Lakini mara nyingi utapata ukijua mko wawili, hata akienda yale mapenzi atakuwa yamepunguza, atakuja tu akijisikia, ile inapoteza joto la penzi. Kwa hivyo mimi ningependa, lakini lazima tuvumilie, utafanyaje? Kwa sababu kwenye vitabu za dini viko vinaambiwa tuolewe watatu wanne, bora mfuko utoshe, si kama huu wa mambo, mfuko ukiwa hamna kitu, mvua inanyesha.
Network imekuwa mbaya.
Network imekuwa mbaya, lakini director wangu akanipasha, akanambia ni kustahimili. Kama kuna gorogoro moja la ugali, mushee nyote na maisha yaendelee, na pia huyu astirike. Hatujakataa na hilo, lakini penzi ni kidonda sugu. Penzi ni kitu ambacho ukiwa wewe peke yako unajisikia uko huru, unajisikia utamtawala mme wako vile wataka bila pingamizi, unajua utapanga kwako vile unataka. Lakini kukija wa pili, lazima kutakuwa na lifestyle ingine ibadilike. Kama wewe ndio ulikuwa kupanga, sasa mtazidi mpange mkiwa wawili, na washazoea kupanga ukiwa mmoja, lazima uwe wawili. Na kila siku waambiwa kinachotokeza huwa kinanyepa, yaani kitakuwa na mapenzi zaidi. Kwa hivyo kila leo ndio unaona wanawake ukataa ujua mke wa pili akiolewa lazima penzi litadidimia lako.
Mama.